Mashariki na Kati, timu pekee katika maziwa makuu na Central Africa na East Africa, hipo kuna klabu bingwa barani Afrika ni Yanga Sports Club. Kwa sababu leo tumepata ushindi, maana yake ni ushindi wa Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Lakini vile vile kule klabu ya Yanga umeona hii kuna ramani ya Afrika. Kwa ushindi huu tumeshinda, maana yake ni matumaini na furaha kwa Afrika wote. Kwa maana yake wa Afrika wamefurahi na Yanga Sports Club tumefurahi. Tumepata pointi 4 za msingi kabisa ambazo leo kwa kama turning point kwa ajili ya kuendelea katika hatua kubwa sana ya robo finali. Tumebakisha mechi mbili. Hizo mechi mbili ambazo zitachukua maamuzi ya tarehe 12 ambao itakuwa away, ambao kwa sisi kwa ujumla wetu wa Tanzania na Waafrika kwa ujumla wakiomba sala kama leo, maana yake tafsiri yake Yanga Sports Club inaenda kupata ushindi Mauritania.
Ya kiwango cha Clement Mzize hii leo.
Kwanza Clement Mzize ni striker ambaye ni mchezaji ambaye nahisi amepata bahati sana katika nchini kwetu. Amefundishwa chini ya Mwinyi Zahera, kocha mkubwa barani Afrika. Amefundisha timu ya taifa ya Kongo, amefundisha vilabu vingi vya Kongo, amefundisha Tanzania, amekaa akamtengeneza Clement Mzize. Yule unamwona wewe yule Mwinyi Zahera amepata mafunzo Ufaransa. Yaani wewe makocha wakubwa kina Deschamps na kadhalika, wale watu wakubwa wakubwa wale wamesoma chuo kimoja na Mwinyi Zahera. Huyo Mwinyi Zahera akamtengeneza Clement Mzize kwa ajili iwe fahari na tunu ya nchi hii. Clement Mzize atolewa katika under 20, anakuja kwenye timu ya kubwa, anakutana na profesa wa mpira, Profesa Nabi. Ameshakuwa bingwa katika vilabu vingi barani Afrika, amefundisha timu nyingi, amepata mafunzo ya kutosha. Mzize anatoka hapo na kuwa chini ya Gamondi, amepata mafunzo ya kutosha. Huu ubora wa Clement Mzize maana yake amepata katika sehemu ambao makocha amepitia makocha wakubwa. Kwa mimi niwaambia na niwaambia Tanzania, tulienda katika mashindano ya AFCON wakachaguliwa wakamwacha Clement Mzize, akasema hiyo maana yake ni dhambi kubwa kwa nchi hii. Kama mtu anafahamu mpira, ukimwacha Mbwana Samatta leo hii ambaye anaweza kubeba nembo ya Tanzania kama steka ni Clement Mzize Didier Drogba. Anafunga katika ile klabu bingwa barani Afrika mbele ya Giant TP Mazembe, timu ya hadhi ya nyota 5. Anafunga goli nusu ya katikati ya uwanja, ana curve goli mbali, kipa Fati hawezi kuiona. Goli la pili ambayo anaifunga Mazembe, steka hiyo design kama hiyo ambaye amepata mafunzo ni lazima afanye kitu kama hicho. Ndio maana tukasema katika timu yetu katika Young Africans inawezekana ligi kuu kwa mwezi wa 12 striker ambaye amefunga magoli mengi ni Clement Mzize, na striker ambaye ametoa mchango mwingi ni Clement Mzize. Kwa leo ubora wa Mzize haujaanzia kwenye klabu bingwa barani Afrika, umeanzia katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini kama mna jicho la kitaalamu, kaangalie mechi ya Yanga ya TP Mazembe pale Lubumbashi. Baada ya kuingia Clement Mzize balaa ilifanya, ndio maana Yanga tukapata goli la Prince Dube. Hakuna kama Clement Mzize Didier Drogba, kwa sababu ana vitu vinne vya msingi. Cha kwanza ana kasi kama mnaona. Cha pili anapiga miguu yote yote, wa kushoto na kulia. Cha tatu ana jicho. Cha nne ana nguvu. Sasa namna hiyo barani Afrika ukimpata amekamilika namna hiyo hawezi kumpata. Ndio maana yeye sishangae Mamelodi anapiga gonga hodi anamtaka Clement Wydad, mpaka leo wanalalamika wanahitaji Clement Mzize. Huo ubora ambao Clement Mzize kama nchi na kama taifa, hiyo maana yake ni rasilimali na tunu. Sisi mashabiki wa mpira wote na watu wa mpira wote tunapolala, tunapokula, kwa sababu tuna uhaba wa washambuliaji. Design ya Clement Mzize tunahitaji kumweka kwenye maombi kwa muda wote, kwa sababu tuna mashindano ya CHAN, tuna mashindano ya AFCON. Tukimtumia vizuri Clement Mzize katika